Senior Dave TV.
Yes, my good people, I think amefika. So, acha nimpe hii chance muweze kuonana. Yes, mister.
Halo, halo.
Nilikuwa nadhani utapotea.
Hapana.
Ukoaje?
Nimekuja juu yako.
Ehe.
Eh.
Umefanya poa.
Ai.
Ingia, ingia man, tuongee.
Hapana, unanitia nini shwari?
Ukiona madamu amekuja amekatalia hapa anasema anataka tu muonane na yeye.
Hapana mzee.
Mimi naomba tu bro, Mupe hii chance.
Hapana. Hapana.
Sikize.
Hapana bro.
Babe, kuja.
Mi hizi vitu niliacha wewe, hebu acha na mimi, hebu toka.
Babe, I'm sorry.
Hebu toka ukae huko.
Babe.
Hebu toka hebu kaa huko tafadhali tu.
Babe, aki Please.
Tafadhali hapana. Hebu achana mimi, kaa huko.
Please, acha tu.
Ah, kaa huko.
Please, babe.
No, mimi ni Mungu.
Please.
Unanipigia magoti mimi ni Mungu.
Tuongee, babe, aki pole.
Unanipigia magoti mimi ni Mungu, hebu enda ukae huko.
Babe.
Mimi nimeletwa na shughuli zangu, toka toka, hebu.
Pole.
Hebu toka, hebu achana mimi. Ah, achana. We, nini umeniletea hizi vitu zote shwari?
Babe, aki nimekumiss. Kuja tuongee.
Ah, hebu kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo. Kaa hapo kwanza tu nisikie venye nimeitiwa. Hebu achana. Hebu we. Mimi hebu we.
Babe.
Kwani ulishanisahau?
Hapana babe, mimi nakupenda siwezi.
Hapana, hebu achana mimi. Achana mimi. Tafadhali. Tafadhali mimi si Mungu.
Babe.
Unanipigia magoti mimi ni Mungu.
Kuja tuongee.
Mimi ni Mungu. We, hebu achana mimi tafadhali. Hebu achana na mimi tafadhali tu. Achana na mimi.
Babe, relax.
We, hebu achana na mimi tafadhali.
Babe.
Achana na mimi.
Kuja tuongee.
Hapana. Mimi achana. Mimi achana na mimi tafadhali tu. Please, I beg.
Babe. Please.
I beg.
Babe, mimi nakupenda. Nimekumiss.
Sa.
Jide na
Unaona hii maneno no, sikuwa nataka hii maneno. Unaona?
Babe. Jide na tulizia kila siku.
Eh.
Keti chini tuongee.
Sawa, sasa mwambie basi aniachilie.
Problem.
Mwambie aniachilie.
Tusikie shida ilikujia wapi ndio ikafikia maneno kama hii, si ndio? Na wewe nikupee time ujieleze, na yeye pia nimpee time ajieleze. Madam, is this your husband?
Yes.
Speak to him.
Babe.
I'm not your babe.
Babe, mimi nimekumiss.
Mimi sijakumiss.
Jide anakuulizia kila siku babe. Turudi tuongee.
Mimi sija Ah, no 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 no. Mimi sijakumiss. No way, no way. No way. Nimekataa. Sijakumiss mimi.
Babe, surely umesahau mahali tumetoka.
Tumetoka, lakini hiyo kitu ilitoka kwa kichwa. Na ilitoka shwari. Na kutoa hizo mavitu zote hizo na kufanya ukarembeka. Na ile mshahara kadogo nilikuwa napata pata hivi hapale na pale. Ha, hapana. Mimi maneno yako nilikataa, nimekataa kabisa.
Babe,
Mimi kukuwa mgonjwa mimi. How? Surely.
Babe, acha tuongee story iishe.
Kuna kuongea tunaongea. Nothing between us can come. No way, no way, no way.
Babe, umesahau promises zote surely.
Hizo nimesahau. Sitaki hata mimi kukuona. Sitaki hata kukuona mimi.
Utaki hata mtoto wetu?
Sitaki kukuona. Nitajua aje ama ni wangu?
Mtoto ni wetu mimi na wewe.
Bro, kuna pahali inafikanga tunaambiwa ni poa kusikiza mtu.
Yes. Eh.
Madam, why do you feel like it is good you be forgiven?
Naweza elezea, nataka nielezee bwanangu the reason nilifanya hivyo.
Mwelezea nakusikia. Nyamaza kwanza before you talk. Little man, listen first.
Sasa babe, pastor ni kweli tumekuwa na urafiki, lakini ni juu ya nilikubali urafiki wake kwa ile changamoto ulikuwa nayo hapo nyuma, wewe unaelewa. Tulikuwa na changamoto mingi, tumekuwa tukikosa chakula, Jayden na hana hata nguo. Sasa ikabidi mi nimekubali ile vile pastor alikuwa anataka, lakini I promise hana ugonjwa, hata hatuna, mimi sina ugonjwa, nimepimwa na hata sina. Mi ningeomba unisamehe, tuongee, turudi tuishi vile tulikuwa tunaishi. Mtoto wetu anatuhitaji. Hata ukitaka tukitoka hapa tuende tupime, nikupruvie sina ugonjwa. Please.
Mister,
Yes.
utasemaje?
Mimi kaa nilikuwa najua na kuja kumpata hapa, singekuja kuongea ukweli, na pia umenikosea bado. Huku niambia kaa ni ungeniambia singekuja. Plus another thing, wewe sikutaki, sikutaki.
Mimi niko mgonjwa. Mimi mgonjwa.
Babe, uko mgonjwa.
Si tuliona message kwa simu, message kwa simu.
Hiyo ni message tu babe. Nimekwambia tukitoka
Mwenyewe ni yari kutumia hiyo message. How comes?
Tukitoka hapa twende tukapimwa.
Ah, hakuna kupimwa tunapimwa.
Babe, please.
No, leave me alone. Kuna kupimwa tunapimwa. Hakuna kupimwa tunapimwa.
Sasa unanikana mimi na mtoto?
Eh, nawakana. Nawakana hivyo nyinyi na mtoto.
Sasa mtoto pia si wako?
Eh, mtoto si wangu.
Babe, please, kuja tuongee.
Achana na mimi.
Kuja tuelewane tu.
Hebu achana na mimi tafadhali. Leave me alone. Tafadhali. Achana na mimi.
Bro.
Yes.
Kwa nini una feel hautaki kumsamehea bibi yako?
Mimi ninakwambia kitu moja. Nilikuwa najinyima. Natoka kwa nyumba, natoka nje kwenda kutafuta kazi. Nikikosa nimekuwa na watu wengi wananitaka lakini sikuwa nataka hata kumcheat na anything. Alinicheat juu ya pesa. Ndio unasema, si ndio umesema?
Babe, unajua vile tumekipitia hapo nyuma.
Lakini mimi nilikuwa nafanya kila kitu. After all, hata juu umesema hivyo, after all. Si Mungu alienda akanipea kazi?
Ndio.
Bado ulikuwa unaendelea kwa relationship.
Babe, hata nilikuwa nimepanga nikuambie.
Ungeniambia kitambo, si ungeniambia hiyo kitambo. Mbona sasa hivi venye ningekaa hivyo? Si huyu alinisaidia.
Sasa unaona hata reason nikataa kukuambia ni hii. Nilikuwa naogopa utaniacha.
Eh, na nishakuacha.
Mimi nakupenda. Babe,
Nishakuacha. Nothing between me and you.
Babe, nakupenda.
Nothing. Nothing.
Nisamehe tu.
Nothing between me and you. Siwezi. No way.
Sasa umeniacha mimi na mtoto.
Eh, nimewacha.
Tunateseka hata hatuna chakula.
Nimewacha.
Sasa hii hata sijapata kazi.
Nimewacha. Nimewacha.
Okay, madam. Yes. Mimi nitasema omba bwanako msamaha. Mwambie nisamehe. Piga hadi magoti. Maybe atakusikia.
Mimi hata unipigie magoti. Hata unipigie magoti. Mimi si Mungu, unanipigia magoti.
Babe, please, naomba unisamehe, babe.
Sikusamei. Mimi unanipigia magoti, mimi ni Mungu.
Kuja tuongee.
Mimi ni Mungu, hebu achana.
Babe.
Ah, achana na mimi tafadhali.
Babe, please, nimekumiss.
Leave me alone.
Babe.
Leave me alone.
Babe,
Hebu achana na mimi tafadhali tu.
Please.
Tafadhali tu.
Babe.
Tafadhali tu.
Babe, kuja tuongee.
Tafadhali tu. Hebu niachie, hebu achana na mimi. Achana na mimi. Hebu achana na mimi.
Please.
Achana na mimi.
Baba Jayden.
Achana na mimi. Leave me alone.
Babe, please. Kuja tuongee.
Mimi si nitakaa hivyo single, nitakaa hivyo single.
Babe.
Achana na mimi. Leave me alone.
Babe, please. Si unakumbuka? Babe.
Nakumbuka nini?
Babe, please.
Nakumbuka nini?
Babe.
Nakumbuka nini?
Tuongee, babe.
Ni hapana, achana na mimi, achana na. Hebu achana na mimi tafadhali.
Babe, please.
Tafadhali, achana na mimi tafadhali.
Please.
Ndaweza kufanyia kitu hapa huku na staki.
Babe, si unajua
Venye ulinifanya hiyo maneno, mimi niliachana na nikaachana na achana na mimi, achana na mimi.
tuongee tu, nisamehe, babe. Acha tuongee.
Achana na mimi we.
Please tu.
Ah, we. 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 Hebu achana na mimi tafadhali.
Babe, please tu.
Hebu achana na mimi tafadhali.
Babe.
Tafadhali tu.
Nitakubali chenye utataka.
Hapana, mimi sitaki kitu.
Sitaki tuachane.
Sitaki kitu. Mimi nishakubali matokeo.
Babe,
Nishakubali. Ah.
Unataka nipige magoti?
Leave me alone.
Babe,
Haya, achana na mimi. Achana na mimi.
Babe.
Ah, leave me alone.
Babe, please.
Hapana. Achana na mimi tafadhali.
Babe.
Nini tunasumbuana na wewe?
Jayden, please.
Jayden, Jayden what?
Kuja tulee mtoto wetu.
Hapana. Mimi kwa mapenzi sitaki.
Mtoto anashinda anakuulizia kila siku.
Hapana. Wacha aniulizie, mimi simtaki.
Babe, please.
Simtaki, achana na mimi. Mimi huyu simtaki, tafadhali tu. Simtaki.
Kwa nini unakataa kumsamehea?
Hapana, mimi nilikuwa nampenda sana. Lakini mambo yenye alinifanyia.
Start your own life.
Mimi siwezi ishi bila mume wangu.
Hapana.
Baba Jayden.
Ah, achana na mimi.
Mimi nampenda.
Achana na mimi. Mimi sikupendi.
Unampenda?
Ndio.
Na pale inafikanga mapenzi, ukisikia mtu amekataa, huwezi force. Sababu uta force ujiletee shida.
So mi na feel kama amekataa, amekataa.
But Jayden, hutaki tuongee?
Achana na mimi tafadhali. Ah, sitaki.
Hutaki tuongee?
Mimi sitaki.
Kama hutaki basi ishie hapo. Hizi nguo mimi ndio nilikununulia. Hii jacket nilinunua na nguo nilipewa na pastor, na pesa nilipewa na pastor.
Hata mimi kama imefika hapo, nitolee hii kitu umevaa ndani. Ah, nitolee hii kitu umevaa ndani. Nitolee hiyo nini suruali.
Nataka hii jacket.
Nitolee.
Toa hata hii kofia.
Natoa zote, naweza toa.
Nipe hata hii trouser umevaa.
Na usinitolee nini?
Sikutolei.
Nitolee na mimi suruali.
Wewe ilikuwa responsibility yako.
Nitolee suruali.
Nataka hizi nguo zote.
Ulinibuyia juu ya nini?
Kwanza hata ni ya pastor.
Ni ya pastor, pastor my foot.
Nitolee hii jacket.
Shika na mimi nitolee hiyo nini yako. Nitolee.
Sikutolei, ilikuwa responsibility yako kama man of the house.
Nitolee, nitolee. Nitolee, nitolee.
Sikutolei, toa hii jacket.
Ai, sitoi.
Toa.
Sitoi.
Toa hizi nguo umevaa.
Sitoi. Sitoi.
Nani alikubuyia hizo jacket?
Ni alinibuyia hii na t-shirt hii.
Sasa hii ni maneno gani mnaanza sasa? Nataka kuanikana na kutoana nguo swali. Madam, mnataka kutoana nguo mbele ya watu?
Huyu Hataki kurudi kwa nyumba. Atanitolea hizi zote, hata anaweza uza nipate chakula ya leo.
Mimi nataka suruali.
Suruali ulinunua kama man of the house, ilikuwa responsibility yako.
Nitolee, nitakutolea kila kitu.
Sana mimi. Utatoa hizi nguo umevaa.
Sitoi, sitoi. Sitoi ya hapana.
Toa hizi nguo umevaa, nataka hata hii shati.
Sitoi. Sitoi. Sitoi.
Sasa hii ni maneno gani?
It's either urudi kwa nyumba ama utoe vitu zote nimekufanyia.
Sitoi. Sirudi. Sirudi.
Hata sometimes nimekuwa nikilipa rent.
Sitoi. Sitoi.
Itabidi umetoa.
Sitoi.
Urudishe pesa yote nimekuwa nikilipa rent na wewe uko hapa.
Nitolee hiyo suruali na unitolee bra. Hizo ni mimi nilikuwa nimevaa.
Hiyo ilikuwa kazi yako.
Nitolee na mimi nakutolea hizi zote. Nitolee. Uweke Nakutolea.
Nitolee hizi kwanza. Toa hata longi.
Kwani ni siri? Sio kwani longi na ulinibaia?
Bro, hebu kama ni kumtolea umtolee hapo.
Nilikubuyia zote.
Shika.
Watu waone ukimrudishia vitu zake.
Nipe.
Hii ni aibu gani sasa hii? Hii mbele ya watu hii.
Chukua vitu zako.
Toa hiyo longi na hiyo belt.
Longi ni yangu.
Toa hii longi ni mimi nilinunua. Ulinunua ile ya black haikuwa na hii ragged. Ile black ingine.
Yaani, No way. No way.
Kwa nini mnakubalianga kubaiwa nguo na wanawake bana? Si unamuitisha pesa ukaenda unajibaia.
Hapana.
Hii ni aibu gani?
Nishampea vitu zenye alinibaia. Nitolee bra.
Hujatoa.
Nitolee bra.
Hii ilikuwa kazi yako, siwezi toa.
Nitolee bra, bana.
Lazima ununue.
Nitolee bra.
Ilikuwa kazi yako kununulia mimi.
Hii ni aibu gani sasa?
Ah. Hapana, hakuna kitu kaa hiyo. Hakuna kitu kaa hiyo. Longi ni yangu hii.
Kama hutoi longi basi tunaenda kwetu. Tunarudi kwa nyumba.
Nani?
Mtoto lazima umshughulikie. Nani atalipia mtoto wako school fees?
Hey! Wewe time tulikuwa kwa mapenzi ulikuwa unajua nini? Si ulikuwa unajua niko kazi?
Nilijua uko kazi.
Na mbona unanifanyia hivi?
Na saa hii uko kazi na saa hii uko kwa nyumba mtoto anafaa kusoma.
Hiyo sijui. Hiyo sijui.
Lazima ulipie mtoto wako school fees.
Leave me alone. Hebu niachishe, hebu achana na mimi. Nitolee bra na unitolee hiyo suruali. Nimekutolea vitu zako. Nitolee suruali. Teremsha.
Lazima tuelewane kwanza kama utalipia mtoto school fees.
Teremsha. Nitamlipia, silipi.
Lazima ulipe mtoto school fees.
Nimlipie juu ya nini?
Umnunulie chakula.
Mtoto ni wangu.
Mtoto anakula.
Mtoto si wangu.
Mtoto ni wako.
Ulinidanganya.
Mtoto ni wako.
Ulinidanganya.
Mtoto si ni wako. Vile unajivunia ukimuita Jayden daddy kuja hapa, unamuita kama Huko unajua nini?
Sikuwa najua. Sikuwa najua.
Mtoto ni wako. Lazima ushughulike.
Sikuwa najua mimi.
Lazima ushughulike.
Sikuwa najua.
Eh. Na kwanza saa hii itabidi it's either tukubaliane. Pastor amechukua title deed ya shamba. Ile shamba yetu tulinunua mimi na wewe.
Mimi na wewe ama pesa yangu?
Pesa ni yetu, tulitafuta sisi wote.
Mimi pesa yenye nililipia ni pesa yangu.
Pesa ni yetu.
Shamba.
Shamba ni yetu.
Title deed.
Amechukua. It's either ukubali turudiane ama shamba ikuwe Tunarudiana.
Haturudiani. Haturudiani.
Lazima mtoto tumlete
Haturudiani. Mimi sikutaki. Sikutaki.
Kama unitaki basi shamba imeenda.
Wacha iende.
Eh.
Wacha iende. Haturudiani.
Mtoto ataishi wapi? Mtoto akikuwa mkubwa anahitaji urithi wake.
Ataishi Mtaishi na yeye.
Tutaishi na yeye wapi?
Simtaki.
Shamba ni yetu, lazima tuiende tukiwa
Simtaki na Sir Dave, mimi usiwahi niletea mtu kaa huyu karibu na mimi.
Huyo ni mtoto wako.
Usiwahi niletea mtu kaa huyu karibu na mimi. Usiwahi.
Kama hutaki shamba imeenda na nitaenda na mtoto hutawahi muona tena.
Usiwahi. Nani unaambia hivyo wewe?
Nitakugonga. Wewe.
Bro.
Achana na mimi.
Bro, acha kuja bana.
Vita ni ya nini?
Hapana, huyu lazima nimuue. Huyu.
Achana na mimi.
Huyu namuua huyu.
Achana na
Hii jacket inairarua hii.
Hii jacket ni yangu. Jacket ni nunua pesa yangu.
Wacha kuharibu vitu.
Achana na mimi.
Bro.
Hata naweza wapiga nyinyi wote wawili. Unajua nyinyi mna naweza wapiga nyinyi wote wawili.
Achana na mimi.
Bro. Usipigane.
No.
Wachana vita.
Ah, achana.
Wachana vita, haitasaidia maana.
Ama hata wewe pia unamtaka?
Hapana, mimi namtaka kwa nini? Eh? Ni mtu wako bana.
Mtu wa nani? Mtu wa nani? Huyu malaya huyu. Kanisa, mtu wa
Madam, kwa nini unafanya kitu kama hii? Si ulete shamba ya huyu iko wapi?
Imechukuliwa na pastor.
Shamba ni mimi
Niliaje ndio ukampatia?
Alikuja hapa na vurugu akaichukua.
Kwako?
Kwangu. Kwetu.
Ukampea title deed?
Nilimpatia.
Title deed ya shamba yangu. Ya pesa yangu shwari, ya pesa yangu.
Achana na mimi.
Unajua uchungu ya pesa wewe?
Achana na mimi.
Usiharibu jacket. Bro, usiharibu.
Anajua uchungu ya shamba huyu. Nilikuwa nakosa kuleta kitu ya chakula ndio hiyo shamba ifanye nini?
Hiyo shamba tulinunua na yeye. Shamba tulinunua na wewe.
Ulitoa mkiwa na nani? Wewe.
Sasa ni maneno wapi sasa? Why do this? Why?
Unajua uchungu ya shamba?
Chungu ya shamba tulipitia mimi na wewe.
We.
Unajua nilikuwa napitia shida gani wewe?
Bro, tulia, tutatafuta huyo pastor na atarudisha shamba yako. Shamba yako lazima arudishe. Hebu nipe namba yake.
Sikupei namba ya pastor.
Unamtaka bado? Unamtaka unakuwa naye bado, si ndio?
Wachana na mimi. Hata naweza kuwa na yeye. Si ulishaniacha. Ushaniacha.
You have the guts ya kuniambia kitu kaa hiyo.
Ushaniacha. Ushaniacha.
Uko na guts ya kuniambia kitu kaa hiyo?
Vita haita Vita haita Vita haita solve man.
Ushaniacha na nitamrudia. Kuna kitu tutafanya.
Na leo uko na machungu lakini vita haita solve. Vita haita solve. Man, kaa hapa utulie.
Chana na huyu mwanaume.
Vita haita solve sana.
Nitarudi huko.
Vita haita solve anything. Vita haita solve. Madam, wacha mchezo man. Why are you doing this?
Mchezo gani? Uone kitu huyu anafanya ni mchezo, hataki kushughulikia mtoto. Nani atashughulikia mtoto wake?
Sasa unamwambia ashughulikie na wewe umeenda na huko na ukakulana na mtu mgonjwa UKIMWI. Si kwanza mpimo. Bro, utakubali mpimo mrudiane?
Mimi hata mimi siwezi pimwa. Huyu mtu ako na kaswende hata si UKIMWI, huyu ako na kaswende huyu.
So unaona vitu anaongea? Siwezi hata mrudia. Unaongea nini wewe?
Wewe uko na kaswende wewe.
Niko na kaswende ni wewe ulinipatia.
Mwanamke kaa wewe kaswende.
Mwanamke kama mimi kaswende.
Madam, sasa vita ni ya nini bana?
Mimi niko na kaswende, ulinipea kaswende. Wewe.
Sasa mnaulizana. Mnaulizana. Kwa nini nileta nani hapa wasikizane? Si mtaumizana hapa tena mwanza kusema mliumizana.
Huyu unaweza muua mimi.
Wacha fujo, nimekuambia.
Huyu huyu. Mtu ako na kaswende. Huyu anataka kuua, huyu anastahili kukufa huyu.
Fujo
Kama ushughulikii mtoto naenda. Narudia huyo pastor.
Mimi mtoto nashughulikia mtoto kwa nini?
Mtoto ni wako.
Mtoto wa nani?
Mtoto si ni
Mtoto wa nani?
Wacha fujo man. Fujo haisaidiani. Fujo haitasaidia. Ama niache. Haitasaidia hivi. Madam, I think unafaa unipe namba ya huyo pastor. Hebu nipe. Nimtafute hapa kuja niambie mbona anafanya tabia kama hiyo. Shika.
Namba ya pastor mimi sikupatii. Huyu mtu hataki kuongea. Lazima akubali kushughulikia mtoto. Mtoto ni wake.
Mtoto wa nani?
Mtoto ni wako.
Nirudi ni mtoto mimi nifanye nini?
Fanya aje? Hebu chukua vitu. Hebu shika shati uende.
Ni anipe nini?
Hii jacket hata sitoi, jacket ni yangu.
Nipe jacket.
Nilinunua pesa yangu.
Nitakutafuta.
Eh, wewe haki wewe utanijua wewe. Na hujanijua vizuri.
Sana na mimi.
wewe. Wewe hujanijua vizuri.
We.
Eh. Hujanijua.
Ah, toka hapa.
Hujanijua.
Tolea huyu mtu hapa.
Mtaumizana. Hebu enda kwanza utaongea. Adamu, hebu nisaidie na huyo namba ya huyo pastor.
Unataka kufanya nini namba ya pastor?
Nipe namba.
Ndio hiyo.
Buka hapo, maliza dakika 10 alafu utoke uende. Sitaki ukaumizwe na huko kwa barabara. Chambe. Make sure huyu umemrudisha huko, mpeleke na huko kwa gate. Alafu kuja utoe huyu aende. Tawatafuta baadaye. Hebu wekea huyu security, make sure amepanda nduthi ameenda kwao.
Jamaa.
Wasiende kuumizana. Nipee mic yangu, nipee mic yangu.
Wewe unanitoa hapa kama nani?
Unataka kuleta vita?
Ni wewe uliniharibia ndoa. Kwa hivyo ulikuwa unanitaka.
Unataka kuleta vita?
Ulikuwa unanitaka.
Tena kutaka.
Nichukue basi.
Wacha ujinga wewe.
Mimi ndio uliniharibia ndoa.
Kwani huyu madamu ako na wazimu?
Nichukue.
Wewe wacha.
Mimi nimekuharibia si umeshindwa.
Nichukue sasa. Nifanyie hata ulikuwa unataka.
Sasa huyu ni nini bana?
Madamu, wachana na fua.
Ni utanioa wewe. Utanioa.
Wachana na fua.
Mbona huyu madamu uko na ujinga mingi hivi?
Si wewe ndio umeniharibia ndoa.
Hebu niondokee wewe.
Wachana na
Umeniharibia ndoa wewe mjinga.
Hebu mtoe aende.
Shetani wewe.
Sasa unaniita shetani juu ya nini?
pita pita.
Mpeleke na huko.
Pita pita.
Peleka kati hiyo kitu.